Luka mlango wa 6 mstari wa 20. Kama nilivyosema, somo letu lina kichwa kinachosema maisha mapya ndani ya ufalme wa Mungu. Ni somo ambalo nimekusudia liwe nini? Liwe la vitendo, liwe very practical, kwamba kwa yeyote ambaye atafanyia kazi kile ambacho tunakizungumza lazima apate matokeo. Na miezi 6 kutoka sasa tutajua nani anafanyia kazi na nani afanyie kazi. Ngoja nieleze kitu kingine. Maisha ya ufalme wa Mungu, maisha ya wokovu. Wokovu sio kwa ajili ya vilaza. Kama wewe ni kilaza, wokovu huwezi, utachapika tu. Kwa hiyo mwalimu anasema nini? Watu wote waliokoka ambao wamechapika ni vilaza. Watu wote waliokoka ambao wamechapika wana hali ngumu kwa muda mrefu ni vilaza. Na ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya vilaza. Hamtaki. Huo ndio ukweli, hata mkinuna. Okay, mmewahi kujiuliza kwa mfano, kwa nini ukija kwenye Ukristo, ukija kwenye Afrika, bara la Afrika, kwa nini wa Nigeria kwa mfano na Wagana wako wamepiga hatua sana? Mmewahi kujiuliza kwa nini? Zaidi ya mwalimu. Kwa nini wa West Africa wako chini? Kwa nini? Ni kwa sababu hao jamaa katika hali ya kawaida sio vilaza. Hamtaki tena. Nenda kwa Mnigeria wa kawaida ama Mghana ama Mkameruni, sio vilaza. Sio watu wa ikitokea imetokea, isipotokea basi haijatokea, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hawako hivyo. Nakumbuka mwaka 2000 na ngapi na 13 nadhani, nikiwa South Africa, nikawa naongea na Mnigeria mmoja, nilikuwa natumia usafiri wake kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Nikamwambia, hebu niambie habari hii ya ustawi katika kanisa kule Nigeria ilikuwaje? Akasema wakati message imeanza kuingia, aliyeshikia bango sana ni Bishop David Oyedepo. Anasema wakati anaanza kufundisha kuna baadhi ya watu walikuwa wanamshangaa. Akasema lakini nataka nikuambie tabia ya Mnigeria. Mnigeria akiona unafanya kitu kina mafanikio, atakuja kwako akae chini ajifunze, na kisha usipokuwa mwangalifu atafanya vizuri kuliko wewe. Sawa? Nani anajua tafsiri ya mshamba? Neno mshamba. Kusema fulani mshamba. Nini maana kusema mtu mshamba? Ama mshamba ni nani? Si. Ha? Si, mshamba ni mtu ambaye anaona kitu kinachoshangaza alafu ashangai. Nirudie tena. Mshamba ni mtu anayeona kitu kinashangaza alafu ashangai. Si, tafuta mzungu mahali popote alipo, akiona kitu kipi ambacho hajawahi kiona tena anafanyaje? Anaanza kukizunguka, anaanza kuangalia, anashika kiuno, anakuangalia, anakuja anakuuliza tena kwa hichi kitu vipi, anataka kujua, anaangalia, anashangaa. Lakini Mswahili atadai ashangai kwamba anajua, na ndio maana anaendelea kukaa katika ujinga kabisa. Anataka kuonyesha, anadai kwamba anajua, nilikuwa najua, Mungu aliniambia tangu wiki iliyopita. Lakini kwa wenzetu anaenda anashangaa, anaangalia hichi kitu kikoje, kimetokaje, Na ananielewa. Na ndivyo matajiri walivyo pia. Nakumbuka tajiri mmoja sasa hivi hayupo, ameshafariki pale Arusha, mwenye hoteli za Impala. Siku tumefika, alafu kuna gari moja zilikuwa zinaitwa nini, Muso hizi kama four wheel drive whatever, Muso, na ilikuwa inaitwa Muso. Alafu ilikuwa na picha ya faru pale mbele. Nakumbuka siku imekuja hotelini kwake pale, tuko pale nje, kashuka kwenye gari yake akatoka akaanza kuizunguka, anashika kiuno. Ase. Alafu anauliza wafanyakazi wake, huyu mwenyewe ameshaingia chumbani ama yuko mahali naweza kumuita niangalie ndani inaonekanaje? Si? Sasa na sisi tunaona wengine wamefanikiwa, badala ya kutafuta kujua kwa nini wamefanikiwa, kwa nini wametoka, tuko busy tukiwasema, tuko busy tukiwararua, alafu tunapuuzia. Namna hiyo hatuwezi kutoka. Sawa? Hatuwezi kufanya nini? Kutoka. Lazima tuwe tayari kujifunza, kutafuta kujua kwa nini yule amefanikiwa, kwa nini. Swali la kwanza ambalo nakumbuka nilimuuliza Mungu baada ya kunitoa baa, mama yangu hakuzaa mjinga, nilikuwa nimekaa naangalia kwenye TV, nikiangalia wazungu waliookoka na wa West Africa waliookoka wanapendeza kwa kiasi kikubwa.
Alafu nikiangalia Bongo nachokumbuka tu ni mifuko miekundu yenye mistari meupe, ama mifuko ya, nakumbuka ile siku hizi haipo tena. Mistari miekundu na meupe, ama miekundu na nini, meupe na blue. Na Biblia Jumapili. Wengine na vitambaa. Si wengine hamjui, tulivyoanza maisha Dar es Salaam 99 nilikuwa nakaa nyuma ya kanisa la Kakobe. Kwa hiyo nilikuwa naona enzio ni 99 ni full gospel, full gospel kweli. Lakini hali za watu zilikuwa zinibariki. Na nakumbuka kitu ambacho nilimuuliza Mungu. Nikamwambia Mungu, inakuwaje nikiangalia wa Marekani, nikaangalia na wa West Africa wanaonekana wamestawi na kuchanua, nikiangalia wa Tanzania waliokoka wanaonekana wamechoka, wamechapika. Tofauti ni nini wakati Biblia ni hiyo hiyo, Yesu ni huyo huyo, Roho Mtakatifu ni huyo huyo, Mungu ni wewe huyo huyo. Kwa nini wao wafanikiwe na kustawi, sisi watu wachoke? Na nakumbuka nikamalizia na sentensi hii, nikaambia kwa wokovu huu unaoona Tanzania utanipoteza, narudi baa muda sio mrefu. Sio kwamba nilikuwa namtishia, nilikuwa namueleza ukweli. Kwa hiyo akaamua kunisaidia, akaniambia dogo, tofauti kwa kwenye kufikiri. Warumi 12 mstari wa 2 kama ambavyo tutaona baadaye. Akaniambia rekebisha kufikiri kwako utapata maisha kama ya wale. Acha kufikiri kwako kuendelee kuwa kama waliokoka Tanzania, utakuwa kama wao. Kwa hiyo na wewe nakwambia, aidha unabadilisha kuanzia leo kufikiri kwako, tabasamu, unakuwa kama jamaa waliochanua, ama unaendelea kuwa kama wabongo. Unajua saa nyingine ndio maana wabongo inabidi tuwasaidie wasizungumze sana. Naongea haraka. Ndio maana tukapitisha sheria kali ya mitandao. Tunaendelea. Twende Luka 6. Wanaongea mno, alafu cha kuonyesha hawana. Haya, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo letu linaitwa Maisha Mapya Ndani ya Ufalme wa Mungu. Na kama tunataka kubadilika, kama tunataka kupata matokeo, kama tunataka kutoka engo moja kwenda engo nyingine, kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, lazima tuanze kuenenda kama vile ambavyo Mungu alikusudia. Kwa sababu wokovu sio chimbuko lake, sio sisi. Chimbuko la wokovu ni Mungu. Na kwa maana hiyo mimi na wewe tunatakiwa tufuate kile ambacho Mungu amekikusudia na kile ambacho ameelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Luka 6 mstari wa 20 anasema, huyu ni Bwana Yesu anazungumza na mitume na watu waliokuwa wamekusanyika kumsikiliza. Hii anaitwa mahubiri ya kwa nini? The Sermon on Mountain. Anasema akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Sasa nina shida na Biblia nyingi za Kiswahili. Sehemu ambayo linasema barikiwa, wao wanasema heri. Na ndio maana wakaja hata na wimbo wanasema heri ni jina. Twende kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno anasema hivi: akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake, anasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa maana ufalme wa Mungu ni wenu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi anasema kwamba dawa ya umaskini ni nini? Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni maskini unatakiwa upate nini? Ufalme wa Mungu. Kitakachokutoa katika umaskini na uduni ni nini? Ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Mpo ampo? Dawa ya umaskini ni nini? Kitakachokutoa kwenye umaskini ni nini? Dawa ya mchapiko ni nini? Dawa ya mchararo? Dawa ya matatizo ni nini? Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haya ni maneno ya Bwana Yesu. Sasa nataka tusome mistari mingine miwili haraka haraka, alafu itatusaidia. Tutarudi hapa lakini twende mahali tena. Twende kwenye Mathayo 25, nitaanza mstari wa 31. Anasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa hiyo anazungumza, anasema wale ambao wako mkono wa kuume wanaitwa ni wabarikiwa wa Bwana, wamebarikiwa na Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu urithi wao ni nini? Ufalme wa mbinguni, ama ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Bwana Yesu anatuambia tena na tena kwamba ufalme wa Mungu ndio ufumbuzi, ndio suluhisho, ndio jibu la changamoto tulizonazo, then mimi na wewe tunatakiwa tuwe makini, tutege sikio, tusikilize, tufuatilie, tuanze kupokea kile ambacho anakisema. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Sasa nifafanue kitu kimoja alafu tutaenda kuangalia huko mbele. Unaposoma Biblia, story inayohusu kusudi la Mungu kuumba dunia pamoja na kumuumba mwanadamu pamoja na mipango yote ambayo Mungu alikusudia unaipata katika Mwanzo mlango wa kwanza na Mwanzo mlango wa pili. Tunakwenda sawa? Mwanzo mlango wa na mlango wa pili. Mwanzo mlango wa tatu linaingia tatizo. Tatizo gani? Tatizo la uasi, ambao nini? Kwamba mwanadamu anataka ajitegemee mwenyewe, hataki kumtegemea Mungu tena. Tunaenda sawa? Kwa lugha nyingine, mwanadamu anataka awe katika nini? Awe ngoma draw na Mungu. Tuko sawa? Na kwa maana hiyo unaanza mchakato wa namna ya kurekebisha hilo tatizo. Tunaenda sawa? Sasa kuanzia pale Biblia yako yote ukisoma, haijalishi unasoma story gani, tunasema theme ama ujumbe wa Mwanzo 1 Mwanzo 2 ndio unaojirudia kila mahali. Kila mahali. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwenye Biblia hamna kitu kipya. Ukishaelewa Mwanzo 1 Mwanzo 2 umeelewa Biblia. Ndio maana unapoenda kwenye Ufunuo mlango wa 20 na wa 21 unafanana na mlango wa Ufunuo 21 na 22 inafanana na Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Tofauti ni kwamba kwenye Ufunuo 21 22 ni picha iliyoko rohoni, na katika Mwanzo 1 2 unaonyesha katika damu, pictorial, katika damu na nyama. Kwa sababu hiyo anachotaka ukiona ni kitu hichi. Story yote iliyoko ndani ya bustani ya Eden ni story ambayo inahusiana na ufalme wa Mungu. Maisha yote unayoona ndani ya bustani ya Eden ni maisha ambayo Mungu amekusudia yawe hivyo ndani ya ufalme wa Mungu. Tunaenda sawa? Ndio maana Israel wanapochukuliwa kutoka Misri na kuletwa Kanaani, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 8 anavyoelezea ile ardhi ilivyo na ile nchi ilivyo, unapata picha ya bustani ya Eden. Sawa? Sawa? Usipolielewa leo utapata shida. Mnakumbuka kwenye Mwanzo Adamu aliumbiwa nje ya bustani, akaingizwa ndani ya nini? Ya bustani. Na sisi tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza, tukaingizwa katika ufalme wa nini? Wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nini? Anasema kwamba umaskini ulionao unao kwa sababu uko nje ya ufalme wa Mungu. Kumbuka, ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, Adamu alivyoumbwa akawekwa ndani ya bustani ya Eden, na kwa maana hiyo kila kitu alichokuwa anakihitaji kama chakula, kama nini, chochote kile kwa ajili ya maisha yake ya kila siku alikuwa anakipata bure. Hakufanya kazi, hakuvuja jasho. Hivi mnanielewa? Mbona mmekaa kimya sana mama? Bwana Yesu asifiwe. Mnaangalia kwenye mtandao kuna watu, sio kwamba hawapo. Tusipoelewana hapa hatutafika. Okay. Ngoja ni pause niende mahali. Twende Isaya.
Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu ama kusudi langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mimi ninapokuja katika tukio, ninatangaza mwanzo jinsi mwisho ulivyo. Na anasema anapotangaza huo mwisho tangu mwanzo, maanake ni kwamba natangaza kusudi langu. Na nikishatangaza kusudi langu, maanake ni kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kubadilisha hilo kusudi langu. Ni lazima mimi nitatimiza na kutekeleza hilo kusudi langu. Na kwa maana hiyo vyote alivyokusudia katika Mwanzo mlango wa kwanza na Mwanzo mlango wa pili, hakuna yeyote anayeweza kubadilisha. Lazima kusudi lake litimie. Tunakwenda sawa? Tuko sawa? Ndio maana Ibilisi alipojaribu kuleta sarakasi zake, Mwanzo 3:15, Mungu anasema tunarudisha hii ngoma, atazaliwa mtoto wa kiume kupitia huyu mwanamke, na huyo mtoto wa kiume atakuponda wewe kichwa, na akishakuponda wewe kichwa, maana yake ni kwamba ufalme wangu, kusudi langu na shauri langu litarudi, litasimama hapa duniani. Tunaenda sawa? Kwa hiyo story hiyo ya ufalme wa Mungu ambao ni story ya bustani ya Eden haibadiliki. Na Adamu alivyoumbwa, kumbuka ameumbwa siku ya sita, labda ilikuwa jioni. Kwa hiyo siku yake ya kwanza kamili ni siku ya ngapi? Ya saba. Na ilikuwa ni siku ya nini? Ya pumziko, siku ya rest kwa lugha ya Kiingereza. Ndio maana Waibrania 4 mstari wa 9, wa 10 na wa 11 anasema kwamba tufanye bidii sana kuingia katika hiyo rest, kwa sababu sisi tuliumbiwa maisha ya pumziko, ya rest, ya kustarehe. Hatujaumbiwa maisha ya kuvuja jasho. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa nikizungumza wengine mnapata shida, lakini nitaendelea kuzungumza mpaka siku kanisa litanielewa. Mtu aliokoka hajaitiwa maisha ya umanamba. Kwa nini tunafanya kazi? Nitakuonyesha kwa nini tunafanya kazi. Hatufanyi kazi ili tupate utoshelevu wetu. Biblia inasema kwamba muibaji asiibe, ni afadhali afanye nini? Kazi kwa mikono yake, ili nini? Apate chakula cha kuwapa watoto wake. Nitarudia tena. Paulo anasema kwenye Waefeso, muibaji asiibe, ni afadhali afanye kazi kwa mikono yake ili apate kitu cha kugawia watoto wake. Wengine wanasema amen, wengine wanasema hapana, wengine wanasema eh. Si inaonyesha jinsi ambavyo hawasomi Biblia. Wachache ndio wanasoma. Sikiliza, anasema muibaji asiibe, ni afadhali afanye kazi kwa mikono yake ili apate kitu cha kumgawia muhitaji. Kwa haufanyi kazi kwa ajili ya kwako mwenyewe, haufanyi biashara kwa ajili ya kwako mwenyewe, unafanya kwa ajili ya kuwagawia wengine. Watu wanataka kwenda nyumbani. Si? Na tukishasema hivyo, kwa kuwa mimi nilikaa Masaini, mori wa Kimasai, mori wa umanamba unanyanyuka ndani. Kwa hiyo ina maana nimesota namna hiyo, alafu niwape watu wengine. Na ni kwa sababu mimi na wewe labda hatujajifunza kutambua kuwa Mungu ni utoshelevu wetu. Okay, watu hawataki tena. Haina shida. Sasa baada ya kusema hayo, kwa hiyo Mungu abadiliki. Hebu mwambie mwenzio Mungu abadiliki. Kama hamna mtu jirani yako, ongea na kiti. Mwambie tena Mungu abadiliki. Na kama Mungu abadiliki, mwambie na kama Mungu abadiliki, anayetakiwa kubadilika ni wewe. Na sijui kwa nini Wakristo hamjapata ufunuo bado mpaka leo hii. Kama Mungu abadiliki, maana yake anatakiwa kubadilika ni nani? Na kuna wengine wamekaa wamevuta hand brake, wanasema mimi ngangari hapa, Mungu atabadilika tu. My friend, tutakuzika. Mungu abadiliki, yuko vile vile. Kwa hiyo kama una akili ya ziada unabadilika faster faster. Okay. Twende. Leo ni utangulizi tu.
Twende Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 6. Sasa tunaanza somo letu. Kumbuka nilete summary tena. Anasema masikini wamebarikiwa kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo dawa ya umaskini ni nini? Ufalme wa Mungu. Dawa ya mchapiko ni nini? Ufalme wa Mungu. Dawa ya magonjwa, maradhi na vifungo ni nini? Ufalme wa Mungu. In fact Bwana Yesu anaenda mbali zaidi, anasema kwamba mtu aliyebarikiwa ni yule ambaye amerithi ufalme wa Mungu. Sawa? Na labda hata kabla hujasoma Mathayo 6, kuna wengine hamjui kwamba Abrahamu, Isaka na Yakobo nao walikuwa wanaishi ndani ya ufalme wa Mungu. Na kuna wengine hamjui kwamba taifa la Israel mpaka wakati Yesu anakuja walikuwa wako ndani ya ufalme wa Mungu, pamoja na kwamba walikuwa wanasubiria ufalme wa Mungu uje. Watu hawataki tena. Je, tuweke ushahidi mdogo. Nitatoa ushahidi mmoja leo, alafu Jumatano nitatoa ushahidi mwingine. Twende Mathayo 8. Anasema hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia, yani Bwana Yesu alimjia Bwana Yesu, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Kwa hiyo Bwana Yesu anasemaje? Nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, hufanya nini? Huenda. Na huyu njoo, anafanya nini? Ana njoo. Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. 11. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi na uchagani, nao Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nao wataketi pamoja na Abrahamu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Na kumbuka, kuna vitu vingi kabla ya Bwana Yesu kuja ilikuwa ni kimvuli, watu walikuwa wanavionja. Uhalisia umekuja baada ya Kristo kuja. Hii neema tunayozungumza, kina Abrahamu waliishi kwenye neema. Ila Bwana Yesu anapokuja na kufa msalabani inakuwa nini? Rasmi. Kwa hiyo kama Abrahamu, Isaka na Yakobo walitegemea ufalme wa Mungu, Abrahamu alikuwa tajiri kiasi gani? Wa nini? Na nini? Na nini? Wangapi wanaanza kumuelewa Yesu anaposema kwamba heri mmebarikiwa mlio maskini kwa maana ufalme wa Mungu ni wenu? Maana yake nini? Ufalme wa Mungu ukija unaanza kukutumikia wewe, unaanza kufanya kazi ya kukutunza wewe. Wangapi wananielewa? Mfalme anayejitambua atahakikisha watu walio katika ufalme wake wamestawi. Ndio maana Malkia wa Sheba anapokwenda kwa Solomoni, alafu Biblia inasema alipoangalia msosi mezani, alafu akaangalia wafanyakazi wanaohudumia pale mezani walivyopiga pamba nyepesi. Ha? Mama akasemaje? Yaani mama anafurahi anasema, yani mmebarikiwa ninyi mnaosimama. Yaani amechanganya mavazi ya watumishi, amemchanganya mama. Unadhania Solomon alikuwa amepiga pamba kiasi gani? Unadhania raia walikuwa wamepiga pamba kiasi gani? Kumbuka mara nyingi kwa zamani watumishi walikuwa ni watumwa, watu waliotekwa kwenye vita. Fikiria raia wa hiyo nchi walikuwa wamepiga pamba kiasi gani? Alafu Bwana Yesu anasema aliye mkuu kuliko Solomoni yuko hapa. Kwa hiyo unadhania wewe ambaye uko kwenye ufalme wa Yesu ulitakiwa uweje? Hebu muulize jirani yako, mwambie kwa nini uko ndani ya ufalme wa Mungu alafu uko hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tupige hatua tuyaache hayo. Twende mlango wa 6. Kwa hiyo tunataka tufanye uamuzi. Tunaweza tukasema hivi, walioko nje ya ufalme wa Mungu ni maskini, na walioko ndani ya ufalme wa Mungu ni nini? Matajiri. Sawa?
Ama si sawa? Na unajua anachonifurahisha Bwana Yesu, anasema ufalme wa Mungu, sorry, anasema maskini, dawa ya umaskini ni ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo anasema ukitaka kutoka kwenye hali ngumu na changamoto ulizonazo unahitaji ufalme wa nini? Wa Mungu. Wangapi wanajua hiyo ni habari njema? Hajasema ukitaka kutoka hapo ulipo unatakiwa upate mtaji. Hajasema unatakiwa upate degree. Anasema unatakiwa upate ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ukija, unakuja ukiwa na ufumbuzi. Kama utalazimika kufanya biashara utafanya. Kama utalazimika kufanya kazi utafanya. Lakini mwisho wa siku Okay. Ngoja tupige story wakati Mungu anaanza kunifundisha ufalme, alafu tutarudi hapa. Miaka mingi iliyopita 2009 ndo Mungu alianza kuzungumza mimi habari ya ufalme. Na actually hata mwanzo huduma tulikuwa tumeita Kingdom Empowerment Ministries, kwa sababu Mungu alishughulika sana na mimi kwa habari ya ufalme. Na nakumbuka wakati huo najifunza, akaja bwana mmoja anaitwa Peter. Tulikuwa tunasali naye kule alipokuwa mke wangu anasali kule. Si unajua kule. Na Stella kule alipokuwa akisali kule. Sawa? Wakati huo wanakusanyiko wanatakiwa kwenda huko nani hii? Huko walipokuwa wanaenda kwenye kusanyiko. Kwa huyu ndugu akaja kwangu ana issue. Anasema mtumishi, no hakujiita mtumishi, walikuwa anajiita mtumishi, sikuwa mtumishi. Maana nadhani kwa bado na harufu ya konyagi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimeomba kazi. No, nimeenda mahali kutafuta kazi, tukaambiwa kwamba lazima tupeleke vyeti vya form 4 kwenye kampuni ya ulinzi inaitwa Omega. Sijui kama bado ipo. Kama najua ni kwetu Omega, ni Omega? Sio Omega, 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 sio whatever. Kitu cha namna hiyo. Akaniambia lakini cheti siwezi kukipata kwa sababu mimi shule nimesomea Kigoma na cheti changu sikukichukua. Kwa hiyo natakiwa nipeleke kitu kidogo baraza la mitihani wanipe cheti. Kwa hiyo nikamwambia kilichokuleta kwangu nini? Akasema nimekuja unipe hela ya kupeleka rushwa baraza la mitihani. Wewe ungefanyaje? Nikamwambia Peter, haina shida. Nenda kamwambie Mungu kwamba kuna fursa ya kazi imetokea, kinatakiwa cheti cha form 4, wewe hauna cheti, kiko Kigoma, lakini unatakiwa utoe kitu kidogo. Kwa hiyo muombe akusaidie. Akaniambia hivyo tu, nikamwambia hivyo tu. Kwa hiyo akarudi huko anakokaa, akaenda akamueleza Mungu, akaambia kwamba cheti. Baadaye kule wakasema leteni tu barua zenu za maombi, mkishamaliza kozi ya wiki mbili hapa ndeni mtaleta vyeti vya shule. Kwa hiyo Peter akaenda akahudhuria gwaride. Baada ya wiki mbili wakasema actually tumebadilisha mawazo, hatutaki vyeti vya shule tena, tunataka barua ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo Peter akaja kwangu tena anataka hela ya kwenda kulipia kwenye serikali ya mtaa ili apate ile barua. Nikamwambia Peter, rudi kwa Mungu tena kamueleze hatua uliofikia. Sasa wengine wanasema Mungu si anajua yote. Ya, anajua yote, lakini bado anataka kusikia kutoka kwako. Ndio maana inaitwa uhusiano, relationship. Kwa hiyo Peter akarudi akaenda akamwambia nimeenda, wamesema barua serikali ya mtaa. Baada ya siku moja kaka yake akamwambia vipi kule kwenye kazi? Akaambia tumeambiwa barua serikali ya mtaa. Akasema ngoja nikakuchukulie. Kwa hiyo kaka yake akaenda akalipia kila kitu, akamletea barua. Kwa hiyo akapeleka. Kwa hiyo ikawa anatakiwa kutoka barua za ajira. Lakini anayetoa barua za ajira HR ni mama mjamzito. Kwa hiyo muda mwingi gari inaharibikia njiani. Anaweza akaja wiki alafu simuone wiki mbili. Kichefuchefu. Kwa hiyo akaja siku hiyo anasema sasa ni shida, huyu mama Tetesi zilivyo ni kwamba anakaribia kujifungua, na akienda tumeambiwa hatutapewa barua mpaka atoke maternity leave. Miezi mingapi? Nikamwambia Peter, Mungu amekupeleka pale, wewe unawakilisha ufalme wa Mungu. Wale watu wengine wote wanapona, wanatakiwa kupona kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo wewe ndio unawajibika. Akawa akaniambia, mtumishi nifanyeje? Nikamwambia kamwambie Mungu situation ilivyo, na kwamba mwambie Mungu unaomba sasa amfanye mama aje kazini kwa kusudi la kuandika barua tu, alafu aende na 50 zake. Peter akaenda akaomba. Kesho yake mama akaja, akatoa barua za ajira kwa watu wote. Na huko nyuma nilikuwa nimemwambia Peter, huwezi ukajua, maana kwa nataka kwenda kwenye ile kusanyiko, nikamwambia kwenye kusanyiko usiende, kaa. Kwa sababu gani? Wajuaje kama Mungu amekusudia wewe labda uende ukawekwe kwenye nafasi ya ulinzi pale Mlimani City, ili uweze kuprogramu ufalme wa Mungu kwa yale mageti ya Mlimani City, watu wanavyoingia pale wakutane na kitu ya ufalme wa Mungu. Na unajua alipopangiwa kazi akapangiwa Mlimani City. Na kwa hiyo akawa analinda getini pale. Kwa hiyo nikawa nimemueleza namna ya kuomba, kuombea yale mageti na kuyaprogramu na ufalme wa Mungu. Nikaambia napita, ukiipiga vizuri hiyo kitu, hiyo ngoma, nakwambia Mungu ni mwaminifu, anakuhamishia ndani. Wangapi wanajua kuna tofauti kati ya kulinda kwenye geti nje kwenye jua na kulinda ndani ya game supermarket kwenye air condition? Wangapi wanajua kuna tofauti kubwa sana? Haleluya. Baada ya muda Peter akahamishiwa ndani kule game kulinda. Sasa uzuri unaenda hapa, na hatua zote namwambia mshirikishe Mungu. Mueleze tu, ndio maana ya ufalme wa Mungu. Unawakilisha ufalme wa Mungu vizuri kwa kufanya maombi. Kwa hiyo alipokwenda pale Mlimani City, alijua kwamba wajibu wake ni kufanya maombi. Jina lako lifanye nini? Litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe wapi? Hapa ndani ya Mlimani City kama anavyotimizwa wapi? Kule mbinguni. Alipokuwa mwaminifu, baadaye akaanza kuona fursa. Kila siku ya Jumanne na Alhamisi wanauza vitu kwa discount. Sijui kama wanafanyaga bado Game Supermarket. Kwa hiyo jamaa akaanza kuchungulia, akawa anaangalia vitu vya bei, anajua kwamba vinashuka kwa kiasi gani, alafu anawahi maduka ya Wahindi kule mjini, anaangalia kuna bei gani, wanachukua kwa bei ya jumla. Kwa hiyo ikawa anaanza kuchukua huko anapeleka town. Unajua baada ya miezi 6 jamaa anafanya biashara ya kukopesha wafanyakazi wenzake. Baada ya mwaka kaacha kazi bosi. Sasa nakuonyesha hatua ambazo unaweza kwenda nazo ndani ya ufalme wa Mungu ukatoka. Na ndio mambo ambayo tunataka tuyazungumzie hapa. Shida watu wengi mkisikia habari ya maisha mnachowaza mpewe hela, mpewe mtaji, mpewe nini. Labda uhitaji mtaji, unachohitaji ni fursa. Labda unachohitaji ni connection. Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hayo, ngoja siku moja nitamwambia aje nani, aje awasalimie. Huwa nakutana naye. Unaonaje? Ili muone katika uhalisia. Mathayo 6. Bwana Yesu asifiwe. Kuanza mstari wa 24. Mwambie mwenzio wakati wa kufanya maamuzi umefika. Mwambie lazima leo uchague. Sasa sikia hii. Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa hiyo anasema either unamtumikia Mungu ama unatumikia nini? Mali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakakwambia leo wanakufukuza kazi kama umeajiriwa. Utapaniki, utachanganyikiwa, utavurugikiwa. Biashara yako leo ulipoweka kibanda wakasema wanapitisha greda. Utakaa hapo chini unyooshe miguu upige yowe kwamba ndo mwisho wa maisha yako. Confidence, ujasiri wako uko wapi? Uko kwa Mungu ambaye anatoa kazi na biashara, ama uko katika kazi na biashara? Ujasiri wako uko wapi? Ukistaafu leo hii, kwa wale wanaokaribia kustaafu, hallelujah, utafanya nini na wewe unaaminia uzima na kutokufa? Na? Maana yake ni kwamba kama sasa hivi una miaka 60 ama umekaribia 60, wewe bado ni kadogo. Maisha ndo kwanza yameanza.
Unajua kusoma kwenye Biblia, leo nilikuwa nasoma asubuhi, Isaka amepata watoto wake akiwa na miaka 60. Alimuoa Rebeka akiwa na miaka 40, akapata Esau na Yakobo akiwa na miaka 60. Na nini? Abrahamu akapata kijana wake wa kwanza akiwa na miaka 86. Alafu akaja akapata yule wa ahadi akiwa na miaka 100. Kwa hiyo bado sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, haina shida. Kwa hiyo anasema huwezi ukamtegemea Mungu na kutegemea mali, kazi za mikono yako kwa wakati mmoja. Lazima uchague unamtegemea yupi. Sawa? Ukiamua kumtegemea Mungu, maana yake ni kwamba mali, fedha zitakutumikia wewe. Ukiamua kutegemea fedha na mali, maana yake ni kwamba unasema Mungu anatakiwa afanye nini? Akutumikie wewe. Kama vile ambavyo Wakristo wengi sana mmegeuza kwamba Mungu kuwa mtumishi wenu. Ndio maana mtu anaenda kanisani, anaenda kanisani, alafu asipopata ambacho anataka kukipata anamnunia Mungu. Hebu muangalie jirani yako usoni uone kama alishawahi kumnunia Mungu. Unaweza ukachunguza. Mwambie Roho akupe roho ya utambuzi. Si ukiweka mpangilio vibaya utajikuta una manipulate, unataka kumchezea Mungu akili ili akufanikishe katika mambo yako, kwa sababu ujasiri wako, tegemeo lako, confidence yako iko kwenye fedha, iko kwenye mali, ndicho ambacho unakitegemea. Na kwa maana unataka Mungu akuwezeshe kupata hela, kupata mali, kupata vitu, ili nini? Ili uwe na ujasiri kwamba ukiwa na hela unacheka mpaka huku, ukiwa hauna hela unanuna, hata sisimizi hathubutu kutembea ndani ya nyumba. Mpo hapo? Yaani umenuna humo ndani, sisimizi wenyewe akiangalia wanasema leo noma, usipite ndani. Noma, noma, noma. Ukipata hela na pambio yani. Hakuna Mungu kama Yahweh. Wewe ukiangalia haraka haraka unadhani ujasiri wako uko wapi? Tegemeo lako liko wapi? Si una mtu kama Daudi alikuwa tajiri mno, wanasema wakati wanatoa sadaka kwa ajili ya kujenga hekalu kwa kipindi hicho alitoa kama dola bilioni 4 hivi, sio mbaya. Lakini anasema nalifurahia waliponiambia twende wapi. Kuna wengine mkiamka asubuhi mkifika kwenda kanisani mnanuna, yani unaenda basi tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuja katikati ya wiki kwenye ibada issue. Sasa angalia, anasema kwa sababu hiyo nawaambia msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Kwa maana mwingine anasema usifanye wasiwasi. Sasa nataka niruke niende moja kwa moja kwenye mstari wa 31 hadi wa 33 na somo letu litakuwa limeanza. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Biblia yako inasema hivi. Sasa naomba nikusomee kwenye Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: basi msiwe na wasiwasi. Mwambie mwenzio usiwe na wasiwasi. Mwambie tena usiwe na wasiwasi. Dawa ya kwanza ya kurekebisha changamoto ulionayo, kitu cha kwanza kabisa, haijalishi habari imekuwa mbaya kiasi gani, kitu cha kwanza ni kuhakikisha una nini? Unasimamisha wasiwasi, unaondoa wasiwasi. Sikiliza, mara nyingi wasiwasi unachochewa na hofu. Sawa? Na hofu hiyo kuni zake ni nini? Kwa Kiingereza wanasema vain imagination. Ha? Kwa Kiingereza huu mstari anasema take no thoughts. Usichukue wazo na kusema. Sawa? Wangapi wanajua wazo Ndio neno, ndio picha. Ama mjue? Nikisema apple, apple jekundu, unaona nini? Unaona nini? Okay, imeanzaje? Nilikuwa na wazo la apple ndani ya kichwa changu. Hilo wazo nikalisema kwa maneno yangu, ukalisikia. Ulipolisikia likaingia kama wazo, alafu likatengeneza picha. Kwa hiyo anapokuambia usichukue wazo na kusema, maana yake nini? Anasema hivi kwamba usiwe na wasiwasi. Wasiwasi unazaliwa wapi? Wasiwasi unazaliwa kwamba pale ambapo mtu amekutana na changamoto, baada ya kukutana na changamoto akaruhusu akili yake ikaanza kukimbia na kutengeneza sinema. Naam? Kwa mfano, mtu amekopa labda SACCOS, si ndio? Ama benki, alafu tarehe za rejesho zimefika, hajapata hela. Akili yake inaanza kutengeneza sinema. Naam? Akiwa amekaa hivi ghafla ana oda, akishtuka makochi hamna, television hamna sebuleni. Lakini kiukweli sio kwamba makochi na television imeondoka. Yote hiyo ni sinema inaendelea kwenye kichwa. Inaitwa vain imagination. Ndio maana anasema tukiangusha ngome, tukiteka nyara kila, si ndio? Si ndio ibilisi anafanya kazi. Kwa hiyo ukiendelea kuwaza upande huo. Okay, unadhani kwa nini watu wanaendelea kutumbukia kwenye dimbwi la madeni? Ni kwamba ana deni la kwanza. Tuanze hapa. Ana deni la kwanza, pressure imekuja, tarehe ya rejesho imefika, hela ana, alafu akili yake anairuhusu inaanza kutangatanga. Inaanza kutengeneza sinema zote yani. Anashaona yani kwamba makochi yameondolewa, TV ama kama ni nyumba ameweka rehani tayari ameshatengeneza na picha, anaona gari linapita mtaani linapiga honi. Pi pi pi, oya, pi pi pi, oya, kulipa harusi, nini kukopa harusi, kulipa matanga, oya, pi pi pi, oya. Kwa hiyo ana paniki, anaenda anaingia kwenye mkopo mwingine wenye masharti magumu kuliko ule wa mwanzo. Mnanielewa mnielewe? Shida ilianzia wapi? Kwenye sinema zilizotengenezwa wapi? Kichwani. Ndio maana Bwana Yesu anasema msifanye wasiwasi. Kwa kama unataka kuishi maisha ndani ya ufalme wa Mungu, kitu cha kwanza ni kuhakikisha unazuia wasiwasi. Na bahati mbaya tulivyolelewa, tumelelewa kufikiri vibaya. Mzazi yeyote hapa, mtoto wake akitoka akaenda whatever alipoenda, na walikuwa wamekubaliana arudi saa 2 kamili usiku, na ikafika saa 3 hajarudi, picha gani inapita kichwani? Haipiti picha kwamba wako kwenye fellowship sasa hivi. Si ndio? Simu ikilia moyo unafanya nini? Come on. Pwa. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa sababu kuna picha ambazo umeziachia kichwani ambazo sio sahihi, zinaitwa vain imagination. Kwa kama unataka kudhibiti wasiwasi, lazima pia udhibiti picha zinazopita kichwani. Tunaelewana tuelewane? Okay. Kwa hiyo anasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Kwa Kiingereza anasema take no thought and say, kwamba usichukue wazo ukasema. Si ukishaanza kuwaza kwamba tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, itakuwaje kuhusu, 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 maana yake nini? Yale unayosema yanakuwa ya nani? Kwa hiyo unachofanya nini? Unazalisha mazingira yale yale. Na? Kwa hiyo ulitakiwa useme nini? Ilitakiwa akili yako uihamishe kutoka kwenye tatizo uielekeze kwa Mungu. Unaelekezaje? Ungesema Baba, asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako na wema wako. Asante kwa maana unafurahia kutupatia ufalme. Asante kwa maana unafurahia kukutana na mahitaji yetu yote. Baba, asante hata hitaji lililoko mbele yangu. Najua umekwisha kunipatia sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakawa hawana chakula, uliwapa mana. Walipokuwa hawana maji, ukatoa maji katika mwamba. Walipohitaji nyama, ukaleta kware. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Hujawahi kuwaacha wala kuwapungukia. In fact, wala hawakuhitaji kwenda shopping.
Nguo hazikuchakaa. Ngapi unanielewa? Ukianza kusema hivyo akili yako inahama kutoka kwenye tatizo inamwelekea nani? Mungu. Na kwa maana hiyo wasiwasi unafanya nini? Yaani hivyo ndo unatakiwa ufanye tena na tena na tena. Sikia hii. Kwa hiyo anasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Sio sifa. Mimi imenitesa sana miaka mingi pia. Kumbuka niliwaambia Jumapili iliyopita, walau mimi nimeanza safari ya kwenda Mbeya na sasa hivi niko wapi? Kimara Baruti. Sijui uko wapi. Si unaweza ukaenda ukajadili ukaona ni kitu cha hekima kabisa. Ukasema sasa tutafanyaje? Tutalipiaje hichi kitu? Sasa tutapata wapi hela ya kulipa hichi kitu? Na unazungumza kwa nia njema kabisa. Shida ni kwamba katika ulimwengu wa roho hautendi kazi kwa nia njema. Unafanya kazi kwa maneno na imani. Na imani inaachiliwa kwa kusema. Kwa kama una imani ya kwamba hutaweza kulipa ukazungumza hiyo, hutakaa uwezo kufanya nini? Kulipa. Kama una imani una uwezo wa kulipa ukazungumza hiyo imani ya nini? Kuunganisha ufalme wa Mungu uje ushughulike na deni lako, itakuwa imeachiliwa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, ulimwengu wa roho hufanyi kazi kwa nia njema, good intention. No. Ndio anakuambia chunga. Sasa sikiliza hii. Anasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Swali, wewe unamjua Mungu mjui? Unajua saa ingine tunaimbaga nyimbo tafakari. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Ninamjua Mungu wangu, sisi tutakula nini leo? Ninamjua aliye mwamba, aliye mwamba. Mungu wangu, nitakufa na madeni mwaka huu. Aliye mwamba. Anasema watu wasiomjua Mungu ndio ambao wanahangaika. Anaendelea anasema hivi, Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivi vyote, bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa. Kwa nini? Kwa ziada. Sasa twende taratibu, dakika chache za kumalizia. Anasema Mungu ambaye ni baba yako anajua wewe unahitaji vitu hivyo vyote. Yeye ndiye aliyekuumba. Sawa si sawa? Si fundi cherehani wa kwanza tunamuona wapi? Bustani ya Eden. Adamu alikata matawi ya mti. Mungu akachukua mnyama akaua akawashonea nguo ya ngozi. Kwa hiyo fundi cherehani wa kwanza ni nani? Designer wa kwanza ni nani? Mungu. Kwa hiyo kama aliweza akawapa jamaa mavazi, maana yake anajua unahitaji nini? Mavazi. Kama aliweza akawapa chakula, anajua unahitaji nini? Chakula. Kama aliweza kuwapa mahali pa kuishi, maana yake anajua unahitaji mahali pa kufanya nini? Pa kuishi. Je, huo ndio mtizamo ulionao kuhusu Mungu? Huo ndio ujasiri ulionao kwake? Nilihisi kama nimeletewa nani hii? Hallelujah. Mbona hamkusema? Najua wengine mlikuwa mnamendea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Sikiliza, je, huo ndio ujasiri nilionao? Hivi Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusaidie kitu. Siku moja ukiwa na changamoto nyingi zinataka umuudhi shetani. Wakati anakuambia utakula nini, utakunywa nini, utafanya nini, utafanyaje, utalipaje, utapata wapi? Hebu siku moja jaribu. Mwambie shetani, hunibabaishi kichwa kuhusu nitalipaje, nitakulaje, nitakunywaje, hainihusu, inamhusu baba yangu. Naenda kulala usisemeshe, alafu kalala. Hebu jaribu siku moja uone. Try it. It's fun. Yaani unamgomea jamaa. Mwaka 2012 niko na mtumishi Munuo, alafu tumekaa hapo siku ya Jumapili, nakumbuka vizuri kabisa. Tunatakiwa kupeleka hela redioni kesho yake. Nilikuwa na redio tatu, nataka nilipe 1,500,000. Mtumishi ananiambia, "Ho, sasa mwalimu utapata wapi hiyo hela?" Nikamwambia, nikwambie kitu, siumizi kichwa. Nikamwambia moja, Mungu ni baba yangu na najua ananipenda. Mbili, Yesu ni kaka yangu na ni kuhani wangu mkuu. Watajua watakaposotwa, wala siumizi kichwa. Wakilipa wasilipe, shauri yao. Mimi naenda zangu kulala. Mtumishi akapigia, unaangalia unajua kushangaa Kichaga. Yoko. Kwa hiyo nikaingia kulala. Kesho yake saa, sikumbuki, si saa 1:30, saa 2, nimetoka hapo sebuleni, nimekuta mtumishi ameshaamka amekaa. Vipi sasa? Anasema Mtumishi, kuna mtu alikuja hapa ameleta hii bahasha, zile bahasha zile za kaki zile za A4. Nikamwambia amesema nini? Akasema alikuulizia. Nikamwambia nikuite, akasema hamna haja, akanipa bahasha. Nikachukua bahasha nikaifungua ndani nikakuta milioni 1.5. Unaonaje ukimfanyia mgomo Ibilisi leo ukasema leo sitaki kuumiza kichwa, sitaki kusumbuka, sitaki kufanya wasiwasi, nalala. Kwani unadhani hata ukifanya wasiwasi unaweza ukapata hiyo hela sasa? Ukawaza ukatokwa na jasho Nawaambiaga watu kwenye redio, nimeshawaambia nitawalipa mkinipigia simu sana isababishe hela ije. Unanipigia simu asubuhi, unanipigia simu mchana, unanipigia saa 9, unanipigia saa 12, haisababishi hela ije, haiji. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hivi, sasa angalia ule mstari wa 33. Anasema bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Sasa nataka tuanze kuzungumza hapa na tutazungumza kwenye huu mstari sana. Bwana Yesu anasema nini? Anasema assignment yako, Kiswahili chake assignment nini? Saidia mwalimu. Kiingereza kimegoma. Zoezi. Kazi. Jukumu. Kiswahili kinaenda kikipotea. Na Kiswahili hawakubali wapoteze. Chemical and Processing Engineering. Idara ya kemikali na mlolongo tija. Okay, tuendelee. Okay, sikiliza. Kwamba kumbuka tuliona Mungu habadiliki, kusudi lake linasimama hata milele. Anatangaza mwisho tangu mwanzo. Bwana Yesu anachosema nini? Anasema wajibu wako wa kwanza, kazi yako ya kwanza, jukumu lako la kwanza ni ufalme wa Mungu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Assignment yako ya kwanza, kazi yako ya kwanza, jukumu lako la kwanza, responsibility yako ya kwanza, maono uliopewa ni ufalme wa Mungu kwanza, sio kitu kingine chochote. Alafu anasema kuhusu mahitaji yako unapewa kama ziada. Sasa ili uweze kumuelewa Bwana Yesu anasema nini, twende kwenye Mwanzo mlango wa kwanza. Tutaanza mstari wa 26. Alafu tutasoma mpaka mstari wa 29. Ili tuweze kumuelewa Bwana Yesu alikuwa anasema nini. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Biblia yako anasema hivyo. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 29. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Swali, kati ya kazi, jukumu na chakula, kipi kilitangulia? Haya, tusome mstari wa 28 mpaka wa 29. 1, 2, 3, twende.
Nini kilianza? Kitu gani kimeanza? Okay, mstari wa 28 mwanadamu anapewa jukumu gani? Kumbuka Mwanzo 1:26 ni Mungu anazungumzia wazo lake kwamba natufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu akatawale, si ndio? 28 Mungu anamtamkia mwanadamu, anambarikia, anamwambia, anampa kazi ya kufanya nini? Ya kutawala vitu vingapi? Na kutawala, wengine hawaelewi maana ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema hivi, kiti cha enzi cha Bwana kiko mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo kama Adamu alipewa kutawala vitu vyote, maana yake alipewa nini? Alipewa ufalme. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Mwanzo 1:28 mwanadamu anapewa nini? Ufalme. Sawa? Kwa hiyo anaambiwa atawale vitu vingapi? Vyote. Tunakubaliana? Alafu mstari wa 29 anaambiwa nini? Habari ya mahitaji yake, chakula, si ndio? Sawa si sawa? Alikuwa hahitaji nguo kwa sababu alikuwa amezungukwa na utukufu. Si ndio? Kwa hiyo ina maana kabla ya mahitaji alipewa kazi ya ufalme kwanza, alafu mahitaji yakaja kama ziada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda mlango wa pili mstari wa 15 mpaka 16 anasema hivi, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza, ama aiangalie na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mtu. Kwa hiyo alipewa kazi ya kufanya kwanza, alafu mahitaji baadaye. Sawa? See, vision tuliopewa, maono tuliopewa watu wote, maono tuliopewa, tumepewa maono ya ufalme wa Mungu kwanza. Hayo ndo maono yetu. Na ukishapewa maono inabidi upewe nini? Maono kwa Kiingereza inaitwa vision. Then kupatiwa vitendea kazi na rasilimali za kutekeleza hayo maono inaitwa nini? Provision. Kwa hiyo inaanza nini kwanza? Vision, alafu inakuja provision. Ndio maana katika Mwanzo nadhani 29:18 anasema, no, Mithali 29:18 anasema pasipo na maono watu hufanya nini? Huangamia, ama watu wanashindwa kujizuia. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba bustani ya Eden Mungu alikusudia Adamu ajishughulishe na ufalme wa Mungu kwanza, na kwa habari ya mahitaji yake anakuja kama ziada. Na huyu Mungu anasema sibadiliki, natangaza mwisho tangu mwanzo, nikisema kusudi langu na shauri langu litasimama milele. Bwana Yesu anakuja miaka 4000 baadaye, anasema ufalme wa Mungu kwanza na mahitaji yenu atakuja kama ziada. Sasa shida ni kwamba sasa hivi tumepindua, tunashughulika na mahitaji kwanza, alafu ufalme wa Mungu baadaye. Tuko sawa? Sasa ngoja nikuonyeshe hiyo sarakasi ilitokea wapi. Twende mlango wa 3. Adamu na Eva wamekula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Mungu amekuja anazungumza. Tuanze mstari wa 14. No. 14 hapana. Ya, tuanze 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kwa hiyo nyoka anapewa kazi ya kuanza kutembea kwa tumbo. Kabla hapo inaonekana alikuwa anatwanga anatembea wima wima. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise una sababu ya kumwambia mnyama ambaye anatembea kwa tumbo kwamba kuanzia leo utaenda kwa tumbo. Ni akili kidogo tunahitaji kutumia. Sawa? 16. No, 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitazidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa nani? Kwa mumeo, naye atakutawala. 17. Sasa sikia mwanadamu anavyoambiwa Adamu. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Sasa tafsiri ni mbovu. Naomba nikusomee kwenye tafsiri ya neno.
Kwa Adamu akasema, kwa kuwa umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliyokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako. Kwa hiyo baada ya uasi, assignment, kazi ya mwanadamu inabadilika. Mwanzo kazi yake, assignment, maono yake ilikuwa ni ufalme wa Mungu kwanza. Baada ya uasi, assignment, kazi ni nini? Tumbo. Mbona kama hamtaki tena? Mwanzo ardhi ilikuwa imebarikiwa, inatoa vitu kwa ajili yake. Lakini baada ya uasi ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo anaambiwa kwamba utakula kwa kazi ngumu. Hamtaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja nikusomee tena. Kwa Adamu akasema, kwa sababu umemsikiliza mke wako na kula ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako. Hebu sema, kwa kazi ngumu utakula. Sema tena, kwa kazi ngumu utakula. Na ukisoma mstari unaofuatia anasema utavuja jasho. Kwa hiyo kula yako sasa hivi itatokana na wewe kufanya kazi ngumu na kuvuja jasho. Sasa ngoja nikupe summary ya hii kitu. Twende kwenye Mithali 10:22. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 10:22. Anasema hivi: baraka ya Bwana utajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Sasa hii nayo naona matafsiri vile vile ovyo ovyo tu. Kumbuka, Bwana Yesu asifiwe. Niangalie. Adamu akiwa ndani ya bustani ya Eden anaishi maisha ya baraka. Anapotolewa ndani ya bustani ya Eden na kupelekwa nje anaishi maisha ya nini? Ya laana. Moja, maisha ya baraka alikuwa anakula vitu vinakuja free. Maisha ya laana anakula kwa kufanya kazi ngumu. Na ananielewa? Sasa sikia hapa. Biblia Habari Njema anasema hivi: baraka za Mwenyezi Mungu ndizo ziletazo fanaka, juhudi za mtu haziongezi hapo chochote. I love it. Mpo ama mpo? Anasema juhudi za mtu haziongezi nini? Chochote. Mwambie mwenzio juhudi zako haziongezi chochote. Sasa nataka nikasome mstari huu huu kwenye tafsiri ya New International Version ya Kiingereza, alafu tutaitafsiri. Maana wenyewe wamekamata kitu mzuri kabisa. Anasema hivi: the blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it. Sawa? Kwa anasema baraka ya Bwana huleta utajiri bila kuchanganya na kazi ngumu, bila kuvuja jasho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba una utajiri uko katikati. Mkono wa kuume una baraka ya Bwana inaweza kukuletea huo utajiri. Mkono wa kushoto kuna kufanya kazi ngumu ikuletea huo utajiri. Uamuzi ni wa kwako. Tuko sawa? Sina ubao ndo shida. Ningekuwa na ubao ningekuonyesha. Kwa hiyo unaweza ukapata utajiri kwa kutegemea baraka ya Bwana, ama ukapata utajiri kwa kufanya kazi ngumu. Uamuzi ni wa kwako. Na? Yeah? Sasa sikiliza hivi. Choice ni ya kwako. Una uhuru wa kuchagua. Na baraka ya Bwana ilifanye kazi kwako. Baraka ya Bwana ilitengenezwa inafanya kazi na ufalme wa Mungu. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi, mkatiishe na kutawala. Kwa hiyo maadamu ufalme wa Mungu ni kipaumbele chako, automatically baraka ya Bwana inafanya kazi kwa niaba yako. Kama ufalme wa Mungu sio kipaumbele chako, maana yake ni kwamba kipaumbele chako itakuwa nini? Okay.
Msijisumbue basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Mambo hayo yote huhangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtapewa kwa nini? Kwa ziada. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninaposhughulika na ufalme wa Mungu, automatically baraka ya Bwana inaingia kazini kufanya kazi kwa niaba yangu. Lakini nitakapoacha kushughulika na ufalme wa Mungu ambao ndio assignment, ndio kitu nilichoumbiwa, vision yangu ni ufalme wa Mungu, kwa hiyo nitapata provision. Kama nimeacha vision, maana yake nimerudi kwenye uasi, najitegemea mwenyewe, niko kwenye laana, kwa hiyo baraka ina stop. Laana ndio inaanza kufanya kazi. Naam? Ndio maana mtu anaweza akatengeneza milioni 10 alafu akapata ugonjwa unaogharimu milioni 11. Nini? Si ndio? Ama sivyo? Anaenda kwenye dili yake ameitengeneza, wanamlipa milioni 6. Alafu kwa kuwa ni laana inatenda kazi kwenye maisha yake, anaona uchungu kupanda, inaitwa nini? Uber. Anaamua kupanda daladala. Anajaribu kuokoa shilingi ngapi? 6,000. Alafu akishuka akifika nyumbani akiweka begi mezani akiangalia kuna wembe ulipita. Na milioni 6 hamna. Unasema kwa nini nilifikiria hivyo? Ni kwa sababu laana inatenda kazi. Wangapi wananielewa ninachokizungumza? Watu hawataki tena. Ngoja nisogee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama mmenigomea? Kwa hiyo maono yetu, kazi yetu ya kwanza ni ufalme. Ulivyoumbwa, Adamu alivyoumbwa, alibarikiwa ili atawale. Ufalme wa Mungu utende kazi kupitia yeye. Alafu akaambiwa ukifanya hivyo chakula kinakuja. Alivyoasi kazi ikabadilika. Ikawa swala sio ufalme wa Mungu kwanza, swala ni survival. Not the vision but survival. Survival inaitwa nini? Na? Ni zaidi ya kuishi. Kubangaiza ama nini? Yaani unachohangaika ni ili uweze kuona kesho yake. Kwa hiyo my friend, hatua ya kwanza, maisha mapya ndani ya ufalme wa Mungu. Kazi yetu ya kwanza ni kubadilisha namna ambavyo tunafikiri. Ndio maana Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa 2. Warumi 12 mstari wa 2. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yampendezayo na ukamilifu. Anasema sisi tulio katika ulimwengu huu ambao tumezaliwa mara ya pili, tunatakiwa tugeuze namna tunavyofikiri, tusifuatishe namna ambavyo ulimwengu huu unafanya mambo. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kwenye Yohana 15 mstari wa 18, Bwana Yesu anasema hivi, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua kutoka katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu wachukia. Kwa hiyo anasema mpo kwenye huu ulimwengu, lakini ninyi sio sehemu ya huu ulimwengu. Na kwa sababu hiyo lazima mbadilishe mnavyofikiri na mnavyozungumza na mnavyotenda. Msiwafananie hawa jamaa, mnatakiwa mfananie kule mkotokea ambako mbinguni, kwa sababu uraia wetu ni wa wapi? Wa mbinguni. Rafiki, bila kubadilisha namna unavyofikiri, namna unavyozungumza na unavyofanya maamuzi, utaendelea kuchapika. Kipaumbele chetu si ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nitakapoanza kushughulika na ufalme wa Mungu kwanza, kwa maana ya kwamba ndio kipaumbele changu. Unasema kivipi? Very simple. Very simple. Biblia inasema katika Mithali 18:21, uzima na mauti viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Tunaenda sawa ama tuende sawa? Na Kumbukumbu la Torati 30:19 anasema, nazishuhudia mbingu na nchi leo hii, nimeweka mbele yako uzima na nini? Na mauti, baraka na nini? Na laana. Chagua nini? Uzima. Ukichagua uzima automatically unakuwa umechagua nini? Na baraka. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe unatakiwa uzungumze maneno ambayo yanaachilia nini? Uzima, yanaachilia nini? Baraka, yanaachilia nini? Mema. Huo ndio wajibu wako.
Mnanielewa ninachokizungumza? Hutoki mpaka utakapoamua ufalme wa Mungu kwanza. Hamna shortcut. Mwambie mwenzio hamna shortcut. Na wengi mmejidanganya kwa miaka mingi mkidhania kwamba kuna shortcut. Hamna. Trust me. Kwa nini uliumbwa ujishughulishe na ufalme wa Mungu? Kama umeajiriwa kazini, maana yake ni kwamba Mungu alikupeleka pale ili ufalme wa Mungu uende kwenye lile eneo. Ndio maana nawaambia watu, huwezi ukaanza okay. Kwa mfano, benki labda ya NBC wametangaza nafasi ya ajira. Chukulia wanatafuta mwanasheria, labda na wewe ni mwanasheria, na wanasema tunataka mwanasheria mwenye uzoefu wa miaka 10, na wewe una uzoefu wa miaka 15. Wanataka mwanasheria mwenye masters degree 2, wewe unazo 3. Una bachelor moja na masters 2. Kwa maana hiyo unafuzu kabisa. Lakini ni kosa la jinai kwa wewe kama Mkristo kuchukua barua ama karatasi ukawaandikia wale barua kabla ya kuingia na kuzungumza na headquarters, makao makuu. Ulitakiwa uwaambie mbinguni kuna nafasi ya kazi imetokeza NBC, wanatafuta mwanasheria, ninaomba ruhusa niombe ile kazi ili niende pale kuwakilisha ufalme wa Mungu. Mbinguni wakisema tiki, omba ile kazi. Hata kama alitangaza hiyo kazi alikuwa anataka kumweka mtoto wa mjomba wake, hawezi kumweka, lazima akupe wewe. Na kwa maana hiyo ukiingia pale, yatakayotendeka pale ni ambayo yameruhusiwa na nani? Na wewe. Kama hautaki kitu kifanyike, maana yake hakifanyiki. Ukiruhusu kifanyike, maana yake kitafanyika. Na nakuhakikishia baada ya muda si mrefu, mkuu wa hiyo kampuni atajua bosi ni nani. Na unadhani kati ya Elia na mfalme Ahabu nani alikuwa mfalme wa Israeli? Elia tu aliamka siku moja akasema mvua inyeshe mpaka siku nitakayosema, alafu akaenda zake. Alafu siku alipotokeza akasema okay, mvua itanyesha, na mvua ikanyesha. Unadhani bosi ni nani? Kwa hiyo na mimi na wewe tunatakiwa tuwe hivyo kwamba biashara ambayo unataka kufanya, cheki na ufalme wa Mungu kwanza, cheki na headquarters, cheki na makao makuu, ufalme wa Mungu kwanza. Na ukifika pale uhakikishe kwamba umekuwa balozi mzuri wa kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unaenea pale. Kuna wengine mko hapa, watu mnaofanya nao kazi hawajui hata kama mmeokoka. Kwenye maeneo yenu ya biashara hawajui hata kama mmeokoka. Actually wangeingia polisi watukamate hapo kwa kosa la kuwa Wakristo, wengi mngeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hamna ushahidi. Hamtaki tena. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, hivi vitu ni halisi jamani, sio hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kipaumbele chako na kipaumbele changu mimi ni ufalme. Sasa Jumatano tutaangalia namna ambavyo tunaweza kufanya haya maisha ya ufalme yakawa halisi. Leo tumeona kipaumbele chetu ni ufalme wa Mungu kwanza. Mahitaji yetu yanakuja kama ziada. Kwa hiyo nataka leo uende nyumbani kwako ufanye maamuzi, useme unajua nini? Sijafafanuliwa ufalme wa Mungu unatendaje kazi na unafanyaje kazi katika maisha yangu, lakini kwa kuwa ni Bwana Yesu alisema ufalme wa Mungu kwanza, na kwa kuwa Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa ufalme kwanza, alafu habari ya mahitaji ikaja baadaye. Na mimi nafanya maamuzi leo hii kabla hata sijajua huko mbele kuna nini, ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine najua yatakuja kama ziada. Lazima ujikomiti, sio optional. Una uhuru wa kuamua na kubali au usikubali. Ni heri usingeokoka.